Yes, hii ni My Fair Skin na leo nataka nikuoneshe namna ambavyo tunafanya kwa mtu ambaye ana sensitive skin, ngozi yake imeharibika, ina mapele ndani ya ngozi na imeshindikanika kabisa kupona kwa haraka. So hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Kama mrembo wangu hapa alifika ofisini, kwanza tukamfanyia dermaplaning kama unavyoona, tukatoa vinyweleo vyote ambavyo vinafanya ngozi yake isi grow, kwa sababu lengo kubwa la yeye kusafisha ngozi kwa ku glow, na kama unavyoona tayari ngozi imeanza ku glow. Sasa mchezo wa kutoa chunusi ukaanza, zile za ndani. Jamani, kama ungemuona dada huyu mara ya kwanza usingeamini kama anaweza kuwa na uchafu mwingi kiasi hichi ndani ya ngozi yake. Sasa aliniambia kwamba amehangaika sana, ametumia mno chubu za hospitali za pharmacy kwa ajili ya kujisaidia, lakini ndio kwanza ngozi ilikuwa inazidi kuwa sensitive. Nikamwambia mrembo, usipate shida, hii shida inaanzia ndani. Tutoe uchafu kwanza, alafu baada ya hapo tutajua tunaitibuje ngozi. So tukaanza kutoa uchafu wote. Kama unavyoona yeye ni mweupe, kwa kidogo kukawa na kama wekundu fulani, lakini nikamwambia sikuachi, ni lazima tutoe vipele vyote. Kwa hiyo kidogo zoezi letu lilichukua karibu lisaa zima tukikagua ngozi yake.